Mzee Chande, nimemsikia of course Father Kitima. Nafahamu kwamba kesho Samia ana mazungumzo na wazee wa Dar es Salaam. Nitakuwa makini sana kuangalia hawa wazee wa Dar es Salaam wanafananaje, japo najua siku zote tulidanganywa ni wazee wa Dar es Salaam, kumbe ni wana CCM. Sasa wasiojua hata kesho najua wataangalia wazee wakidhani kwamba ni wazee wanaotuwakilisha. Kwa hiyo napenda kuwapa tu mwe makini sana kuona shamra shamra za kesho kwenye mkutano huo, msidanganyike. Hao hao ni wazee ambao wengine watoto wao wameuliwa, miili ya watoto wao hawajaona, lakini kwa sababu ni wa Dar es Salaam na kwa sababu wamepewa hela watafanya shamra shamra kama kawaida yao. Mimi nadhani Sauti ya Tanzania Gen Z mmekuwa machua sana safari hii kwa sababu mmesimamia misingi. Hamko tayari Sauti ya Tanzania pamoja na Gen Z wetu kuvutiwa na shamra shamra za aina ya watu ambao tunajua kabisa ni watu ambao wanaelezeka hata kwa sura zao. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo niwe ni kama ufunguo, lakini nimeingia hasa kwa sababu nilitaka kueleza kwamba kwa muda nilioingia hapa nafikiri zaidi ya saa 1:30 sasa, sijamsikia mtu hata mmoja akishangilia hotuba leo au maelezo ya Jaji Chande kwa waandishi wa habari. Sijamsikia hata moja akizungumzia, akisifia, akionyesha kwamba mwanga upo kutokana na ile hotuba. Mimi nashukuru sana na nafikiri Watanzania sasa wameiva. Hata sisi tunapoenda kupumzika, sisi ambao umri unaanza kutuelemea, tukianza kupumzika kwa haya ninayoona, nafikiri sasa nina furaha kabisa moyoni mwangu kwamba vijana wetu wameanza kukomaa. Leo tungeweza katika hali ya kawaida kugawanyika kwamba twende kwa Jaji Chande, twende tutoe kero zetu, atatuokoa, atatusaidia vijana wetu waliopotea na kadhalika na kadhalika. Sijasikia mtu hata mmoja akiongelea, labda kama kuna mtu aliongelea wakati mimi sikio langu limekuwa linafanya kazi nyingine, sijui, lakini sijasikia hata moja na nilimwona alivyokuwa akihangaika baada ya maswali ya waandishi wa habari. Ningelitamani sana Jaji Chande alinde na kutunza heshima yake. Amefanya kazi kubwa sana dunia hii, amefanya kazi kubwa sana ndani ya Tanzania. Nashangaa kwa nini mzee wangu yule pamoja na heshima yake yote anataka kuangamiza ile heshima ambayo ameipata, kwa sababu yeye mwenyewe anajua katika tume jambo ambalo ni la hatari sana ni conflict of interest. Anajua kabisa Jaji Chande hiyo. Jaji Chande anajua katika nchi hii ana tume nyingi sana ameziongoza ndani ya nchi, achana na zile za nje, lakini ipi ambayo mapendekezo yake yametekelezwa? Kama ni mimi ningelijiuliza, hivi rais unanichagua leo, kama atamwita yeye rais, ningemuuliza rais, unanichagua, tume zangu zote wananchi wamezipuuza kwa sababu wewe umezipuuza. Leo unataka nipuuzwe tena? Nilitegemea Chande atatafuta namna ya kuexit vizuri, manake hakuna anayejua tukifika kwenye umri huu siku zetu zinapungua, na kila mmoja angependa kujenga sifa nzuri anapoondoka, angalau huko nyuma tuendelee kumzungumzia, lakini anakubali, anajua ile tume haina uhalali wa aina yoyote kwa sababu mbalimbali, kutokana hata na structure yenyewe. Yeye anajua conflict of interest pale. Kwa mfano, waziri ambaye jeshi lake, waziri anayesimamia jeshi, jeshi lake lilikuwa barabarani.
Watu wamekufa mbele ya ile jeshi. Na hata leo wakati yeye anatoka, nimeambiwa jeshi linazunguka mjini, yeye tayari yuko kwenye tume. Kwa hiyo mimi nadhani nimefurahi sana vijana wangu, hamkutuangusha, mmeipuuza. Hakuna mtu aliyepoteza muda kuizungumzia hiyo tume. Kama anahitaji anahitaja tu kama Japhet alivyohitaja hapa, lakini hakuna mtu anayesema mimi nitakwenda. Hakuna mtu ameonyesha kwamba haki za watoto wetu waliokufa zitapatikana kupitia Jaji Chande, kwa sababu mimi sioni uwezekano kama serikali yenyewe hiyo mbele ya macho yake kabla tume yake haijakaa imeanza kuficha kwa kuwaficha marehemu kwenye ardhi, hata kama sisi hatujui, lakini tuna taarifa za hakika, dunia imeziona. Sisi wengine hatuna nyenzo, wenye nyenzo wameona miili imezikwa wapi, hata kama wamekataa. Hata kama wanakataa, hiyo ndio ilikuwa sababu ya Chande pia kukataa ile tume, kwa sababu ukweli unaupata wapi? Lakini tumwachie yeye. Mimi natamani Watanzania walio wengi wapuuze hiyo tume kwa sababu tume yetu sisi ni baada ya tarehe 29, baada ya tarehe 9 ya Desemba, pale ndio tutakwenda. Watanzania wamezungumza, na katika kuzungumza pia ni tume, kwa sababu Watanzania wakizungumza kwa wingi wao hawatawafikia wale ambao wataitwa, watapelekwa pale. Kuna maaskari wamezunguka hiyo tume, alafu hata mtu hutasema, kwani ni mara ya kwanza tunafanya kitu cha namna hii. Sisi tumeshapelekwa mpaka bungeni kwenda kutoa maoni, kama bungeni ambapo ni usalama na ndio mahali pa wananchi, maoni yetu hayakuchukuliwa wakati wanatunga zile sheria kandamizi zilizotuingiza kwenye uchaguzi. Wakati wanatunga hizo walituambia twendeni, wakati tukaenda, watu wetu au wawakilishi wetu walienda bungeni, tukatandikwa kule kule bungeni. Maaskofu walienda. Nakumbuka askofu wa nadhani ni wa CCT aliyewakilisha CCT alienda. Nakumbuka rais alienda Dodoma, lakini walisikilizwa. Sasa kama maaskofu wanakwenda kwenye kusaidia kutunga sheria ambazo zingetuweka sawa, wametukatalia. Leo haya ambayo tayari prejudice imeshatoka, eti kuna vijana wamehongwa mamilioni ya hela na watu wanaoishi nje, eti kuna watu wamepelekewa madola, wengine hata majina tumepewa tunawajua, lakini watu ambao hawana hofu ya Mungu wanasema uongo mchana kweupe. Hata ukienda kusikiliza, ukaenda kwa Jaji Chande, unategemea kupata nini? Hata ukienda kesho kwa huyo mama, kwenye mkutano wa huyo mama, sisi ambao tumezoea tangu mikutano ya Mwalimu Nyerere, sisi tuliokuwa tunahudhuria mikutano ya wazee wa Dar es Salaam wakati wa Mwalimu Nyerere, kidogo wakati wa Mkapa, kidogo wakati wa Mkapa, tunajua mikutano ya Dar es Salaam inaundwaje. Unaweza kwenda pale, umeitwa wewe kwa jina lako, kwa heshima yako, unakutana wote ni watu wa Chama cha Mapinduzi, na wengine miaka ya mwisho tuliacha kuhudhuria. Sasa mimi ni imani yangu kwamba kesho kitu cha kwanza aanze kupata ujumbe tangu kwenye mahudhurio, lakini mimi sihitaji kumshawishi mtu. Yeye wenyewe mnajua mnategemea nini. Anayetegemea kupata madini kutoka kwenye mkutano wa kesho aende tu, aende tu. Baadaye mkitoka mtatuambia haya madini mliyapata, na tutawauliza mlichimba, mlifika mita ngapi chini ya ardhi, na hakika tutapata kile mlichopata. Lakini kwa mimi ambaye nimezoea hiyo mikutano, nimehudhuria kwa maelfu hiyo mikutano ya wazee wa Dar es Salaam, na baadaye na mimi nikaitwa pia kama mzee wa Dar es Salaam. Huko mwanzo nilikuwa naitwa kama kiongozi wa chama, lakini baadaye kama mzee wa Dar es Salaam. Ninajua hata ukienda pale, hata nafasi ya kuzungumza kwanza hutapewa, kwa sababu wanajua kwamba utawaharibu watu wao. Kwa hiyo hutapewa hata nafasi yako. Kwa hiyo mimi nataka niweke tu katika sura hiyo. Kwa hiyo nilitaka niyazungumzie hayo Ya Jaji Chande na timu yake tumeshawajadili moja moja, hata wale wanatume. Na mimi leo nilishangaa tu kidogo, kwa sababu nilifikiri Jaji Chande angalau atakuja na sura tofauti, lakini naona amekuja na tone ile ile ya mtu ambaye amepewa hela, labda itamsindikiza hizo hela katika siku zake za mwisho. Wala mimi simonei wivu, apate tu hela zake, lakini kama hatapata kitu ikaendelea kumharibia, basi asione kwamba sisi tulikuwa na songo na yeye. Hatuna kabisa nia mbaya, lakini mimi ninayejua nitaendelea kusema sijawahi kuona impact ya Jaji Chande katika tume zetu tangu tume ya EF. Labda mengine huko nje aliperform vizuri, lakini kwa sababu tume ya Tanzania haina standard, ndio maana hata alipoulizwa terms of reference alianza kubabaika. Sasa hata tafsiri kwamba sisi tutaweka tafsiri kwenye terms of reference, umeshapewa terms of reference, unaenda kuweka tafsiri gani? Aliyeunda ameweka terms of reference zake, sisi tutashangaa. Lakini mimi nachosema, wacha watumie muda wao. Terms of reference ya tume ya wananchi ni baada ya tarehe 9. Sisi tujue kwamba tufanye mobilization wananchi, kwa sababu kutoka kwenye maandamano ni haki yao. Hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuzuia wananchi, pamoja na kwamba leo nimeambiwa tayari kuna askari. Mimi nafikiri wananchi wala wasiogope, kwa sababu kadiri askari watakavyojaa barabarani, ndio wanaturahisishia kule ICC, ndio watakavyoturahisishia ICC. Kwa hiyo wala msikasirike mkiona maaskari, maanake na leo nimeambiwa maaskari wametanda kila mahali, mafuta yetu yanatumika, magari yetu yanatumika, tena ni wanajeshi wenyewe. Hao wanajeshi ndio waliotuangusha si tarehe 29. Leo wametokea, nani kawaalika? Sisi hatuwahitaji tena, tuna uwezo wa kusimama wenyewe. Kama ulishatu disappoint mara ya mwisho askari, tena Mkunda mlitu disappoint, akiwemo na wewe mwenyewe. Leo tunaamini namna gani maaskari wako wakiwa barabarani? Watanzania walikuimbia wewe na vijana wako tarehe 29, waliimba wakawapeperushia majani mabichi waliong'oa kwenye miti kwa furaha. Nadhani Mkunda unajua maana ya majani mabichi kwa Watanzania. Inawezekana wengine hawajui maana ya majani mabichi. Kwa Tanzania majani mabichi ni uhai. Majani waliokupeperushia vijana yakawapeleka vijana kaburini. Leo una aibu tena, unaleta vijana wako, labda kama umetumwa kama kawaida yako, sisi hatukuzuii, lakini sisi tunajua fanya utakachofanya. ICC iko tayari. Kabla kesi haijapokelewa nilikuwa na wasiwasi. Baada ya kesi kupokelewa ICC, hata kama bado kuna michakato kadhaa mbele, mimi siogopi tena, kwa sababu haki haipatikani kwenye sahani ya dhahabu. Haki lazima ipiganiwe, na wewe unajua, hata wewe Mkunda unajua haki lazima ipiganiwe. Na hawa vijana kwa mujibu wa katiba, tena wanapigania haki zao kwa mujibu wa katiba, si kwa hiari yao, si kwa mapenzi yao, si kwa matakwa yao. Katiba inawaambia piganieni haki zenu, hasa haki za kulinda taifa. Sasa mtu anayelinda haki za kuikomboa taifa huwa hana uoga. Huna uoga kwa sababu nchi ikikombolewa, na ndio tunavyosoma kwenye vita vyote duniani, ndio tunavyosoma kwa wale ambao wamesoma kitabu The Prince. Unavyoshinda vita ndio unafurahi, unarudi, wewe ndio hero. Kwa hiyo vijana, mkikomboa taifa hili, karne na karne mtakumbukwa, nyie ndio mahero wa Tanzania, kwa sababu mtakomboa taifa hili na haki ambazo Watanzania wamenyimwa kwa miaka na miaka inaweza kupatikana kwa kazi mtakayofanya nyie vijana. Napongeza vijana wote kuanzia Gen Z, napongeza vijana wote walioko hapa, napongeza vijana wote ambao huko mitaani wanafanya kazi, kwa sababu wote nafikiri tunajua kuna vijana kwenye maeneo yao mbalimbali wanafanya kazi kubwa sana kuhamasisha tarehe 9. Wako vijana wengi kila kona ya nchi wakihamasisha maandamano. Nashukuru elimu hii sasa imeingia nchi nzima, na sidhani kama kuna mtu anaweza kuiondoa kwenye moyo wa Mtanzania na kwenye akili ya Mtanzania kwamba nchi inapiganiwa, haki za nchi zinapiganiwa. Yale yote tuliyokosa, iwe ni ajira, iwe ni maji safi, iwe ni chakula bora, iwe ni wale wanaokamatwa, wale wanaofirwa, wale wanaobakwa, haki zote hizi zinapiganiwa, kwa sababu haki hizi zote duniani kote huwa haziletwi kwenye sahani ya dhahabu, ila watu wanasimama wanapigania haki zao. Kwa hiyo vijana, mimi niwape hongera, niwatie moyo, na kwa sababu sasa dunia yote inatutazama, dunia yote inatutazama. Tarehe 29 nina hakika satellite zitajaa juu ya Tanzania, labda hata zitakosa namna ya kupishana. Kwa hiyo hatuna sababu ya uoga. Na mimi naomba nichukue nafasi, kwa sababu sijawapongeza kwa siku nyingi, vijana wangu wa Gen Z ni vijana waliojitosa. Najua mnatukanwa kila matusi. Abili unaambiwa kila siku sio binadamu, ni robot. Umekataa kuitwa robot, umejithibitisha. Usiwe na wasiwasi. Kama ni robot ni robot, kwani kuna tatizo gani? Wajapani siku hizi wameacha kupika, robot zinawapikia. Hata vitanda hawatandiki tena, wanatandikiwa na marobot. Kama sisi uhuru tutapata kwa robot, tuna tatizo gani? Wache wapige maneno, usiogope wala uhangaike kufikiria jua hilo kuitwa kwamba wewe ni robot. Kama wewe ni robot, Mungu kakutuma, elimu yote aliyokupa, kwa sababu wewe ni robot. Kama kweli ni robot, kama elimu hiyo inaikomboa Tanzania, tuna shida gani? Tunataka haki zetu zipatikane. Unayoongea yako ndani ya katiba ya Tanzania, yako ndani ya sheria za Tanzania. Unachotueleza ni katiba na sheria za Tanzania. Hujawahi kwenda nje ya hayo, sijakusikia hata siku moja. Sasa unaogopa nini? Hata kama unaitwa wewe ni robot, hata uitwe jina lolote, hata prinsi, jina baya kuliko yote, lakini kama lengo lako ni kutukomboa na umesimama na lengo moja, na sisi umetutangulia kama jemadari, tatizo liko wapi? Kwa hiyo usijali habari ya robot, wala hilo usilirudie rudie, kwa sababu wanaotaka kukuondoa wanachukua muda wako. Usiongee na sisi kwa muda mrefu, ndio kama ambavyo wanakutoa toa kila wakati hata kwenye mtandao. Kwa hiyo usijali. Kwa hiyo Watanzania, mimi niwaombe tena kitu kingine. Nimeona sijui sasa, sijasikiliza labda kwa sababu nilikuwa naingia natoka. Nadhani kuna huu mgogoro kidogo unaotaka kujitokeza. Kuna mahali imeandikwa maandamano ni tarehe 25 ambayo ni siku ya Christmas. Kuna mahali pameendelea kuandika, lakini sijaona mkitoa kauli definitive kwamba sasa maandamano ni tarehe ngapi. Mkiacha hiyo loophole watatupotezea. Kutakuwa na watu watatoka tarehe fulani na wengine watatoka tarehe fulani, tutagawanyika. Mimi naomba tuweke msimamo unaoeleweka. Labda mlishauweka mchana, kama mliuweka, mimi naomba radhi, ni mimi sikuwepo labda kwenye mtandao na sijaona mahali huo msimamo ukionyeshwa. Kwa hiyo ni vizuri muendelee kuwaweka vijana pamoja ili tusije tukagawanyika. Itakuwa vibaya sana tukigawanyika, tena tukigawanyika hata na hasa na wahamasishaji wetu wakuu ambao wanawafikia pia watu wengi kwenye mitandao yao. Kwa hiyo moderator, mimi nitashukuru sana kama utatuwekea vizuri ili kila mmoja ajue ni tarehe ngapi. Mwisho kabisa, mimi ni Tutakiane kila heri. Nimeambiwa maaskari tayari wameshajaa barabarani. Mimi naomba tutakiane kila heri. Hiyo itaondoa wale wenye wasiwasi kwamba kumbe hatujakata tamaa, kumbe tarehe 29, tarehe 9 iko bado pale pale, kumbe maaskari hawatuogopeshi, kwa sababu maaskari wenyewe ni watoto wetu, maaskari ni ndugu zetu. Wale wenye akili zitakazorudi watasimama upande wa ndugu zao. Wale ambao wamethamini hela wataenda upande wa Samia. Mtu yeyote mwenye kujali haki za binadamu, utu wa binadamu, atasimama upande wa vijana ambao wanadai haki zao. Tukishindwa kulinda, kutetea haki zetu safari hii, tukishindwa kutetea haki zetu safari hii, tukaendelea kumwacha Samia alipo, hakika nawaambieni, Tanzania kurudi mikononi mwa Watanzania labda ni miaka 200 ijayo. Hawa wakishapata nafasi hawaachii. Saa hizi wamelegea, saa hizi wameshalegea. Na kama wamelegea, kama ibara ya 8 inavyosema, tumeisema siku zote. Na mimi niende kwanza nirudie tena, jana na juzi au nilishaongea, nirudie tena. Tunapewa moyo na wana CCM kwa kujua au kutokujua, walikuwa wachamba au Mungu aliwapofusha, wakaandika maneno ambayo najaribu kuyakoti, sijui kama kwa kichwa nitayarudia yote vizuri. Wa CCM wenyewe walituandikia sisi Watanzania, Watanzania ndio sisi hawa. Jaji Chande wataenda kuwatoa wapi wengine? Watanzania ndio sisi hawa. Na kama anataka kupata maoni yetu, hatuendi kwake kutumia, hatuitambui. Aje ukumbini hapa asikie, asikilize maoni ya Watanzania, alafu arudi kwenye katiba ya Tanzania. Hayo maneno sio ya kwetu sisi Watanzania. Kwa dhati kabisa tumeazimia sisi Watanzania kwa dhati kabisa. Kama nimekosea, nimekosea namna ya kuweka maneno, msijali hayo, angalieni maneno halisi yanasemaje, lakini dhana ndio hiyo. Tumeamua sisi Watanzania, ndio ibara ya 8 inafanya kazi hapo. Wale watu bado wako hai, wengine labda mnafikiri walioandika 77 ile ibara wako hai mpaka leo. Katibu wao Pius Msekwa mpaka leo yuko hai, atoke hadharani akanushe kama hicho ndicho walichoamua au kama sicho walichoazimia, ndio maana wakaiweka kwenye katiba. Kwa hiyo hatuna cha kutetemeka, hatuna cha kuogopa, hatuna mtu yeyote atakayetutingisha hapa. Sisi ndio Watanzania tunaozungumziwa kwenye introduction, kwenye utangulizi wa katiba ya mwaka 77. Sisi ndio tunaozungumziwa, sio Samia. Ndio maana hata jina la Samia, jina la rais popote halipo kwenye kitabu chote, peji karibu 200, karibu 260, japo tutanisaidia kama nimesahau zile peji za katiba, peji karibu 260, hakuna popote rais amesaini, hakuna popote rais anaambia wewe ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Inazungumza wananchi ndio walioamua rasmi kuandika katiba. Alafu Samia anatoka ile nyunyu yake, alafu anatuambia kwamba siku 100 ataanzisha mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ni wa baba yake na mama yake. Mchakato wa katiba ni wa Watanzania, haihusu CCM. CCM haina tofauti na vyama vingine vyote. Walituonea tu mwaka 92 wakajipendelea kwa jinsi namna taratibu za usajili, kwa sababu wakati ule hapakuwa na vyama vingine. Vyama vingine vingekuwepo wakati ule, wasingepata hicho ambacho leo wanafikiri ndio haki yao. Vyama havikuwepo. Mimi nilipoingia Mwaka 93 tumedai sana, wakatukatalia kila kitu, kila mwaka tunadai mambo wanatukatalia. Sasa tutakataa mpaka lini? Mpaka tufe wote? Sisi tuliokuwa tunadai toka 93, tukifa nani atakuja kuwaeleza hawa vijana kwamba haya mambo tulidai huko tangu nyuma, mmetukatalia? Na naamini sasa kwamba ndio maana Mwenyezi Mungu ametuacha wengine tu hai mpaka leo. Kwa hiyo wananchi, haki zote ziko kwetu, na hata tukienda kwenye mahakama za dunia watatuambia Watanzania mlikuwa sahihi, mlikuwa mnadai haki iliyo yenu, lakini wametukandamiza. Tena tukifika mahali huko ICC tutalianzisha, tuanze kuwadai yale maathari yote tuliyopata, watulipe toka nyuma. Watu wetu wamekufa miaka yote, watu wamekufa miaka yote. Hakuna uchaguzi wa vyama vingi ambao haukuua.
Tumekuwa tumeelezewa wasifu wa Dr. Tax na Watanzania wengi wanajua ukweli, lakini mmesema mtachunguza vyombo vya dola, ambapo hakuna shaka kwamba wakati matukio yanatokea alikuwa ndiye mchaji wa jeshi na jeshi lilishiriki kwenye maana ya kukabiliana na hayo tatizo. Inawezekana katika hayo mauaji na wao wakawa wameshiriki. Sasa hapo yeye huoni kwamba haitendei haki hiyo tume, kwamba atakuwa anapaswa kuhojiwa, lakini yuko kwenye tume?
Mnakwenda kuchunguza tukio ambalo limetokea tarehe 29. What if findings zenu zikaonyesha kwamba aliyewatuma ndo pia anatuhumiwa? Je, mnawahakikishia vipi Watanzania kwamba itakuwa ni tume huru hata kwa kutoa majibu yasiyotakikana kusikika? Asante sana.
Sheria ya tume yetu na tume hizi zote za uchunguzi za karibu nchi zote za Commonwealth zinasema moja, jambo moja: mamlaka ya kuunda tume ni ya rais wa nchi hiyo. Ibara 88 ya Katiba ya Afrika Kusini inampa rais wa Afrika Kusini. Kenya hivyo hivyo. Tofauti tu inakuja kidogo kwamba kwa nchi nyingine Afrika Kusini na Kenya au na nchi nyingine iko kwenye katiba, nyingine sisi ziko kwenye sheria. Uingereza, Ireland, Canada. Kwa hiyo tunasema kwenye sheria kuhusu tume hizi za uchunguzi kwamba mamlaka ya kuunda tume ni mamlaka ya executive unless sheria itasema vinginevyo. Nchi chache pia rais na bunge ndio mamlaka ya kuunda tume, na inampa discretion yule anayeunda kuiunda kwa vigezo ambavyo yeye anaona inafaa. Kama mimi ndio nilikuwa muundaji tume, labda ningeunda tofauti na wajumbe tofauti. Kwa hiyo kila mmoja tutakuwa na maoni kwa nini yule kiongozi wa dini hakuwako, kijana hakuwako, lakini mamlaka ya kuunda tume ni ya yule head of the executive na kwa vigezo ambavyo ataona inafaa. Na anaunda tume kwa mazingira ambayo anaona inafaa. Sisi
Kwa hiyo wasituone sisi ni wajinga na wasidhani kwamba tutaendelea kuwa wajinga mpaka milele. Jaji Chande, nimalizie kwa kusema nadhani utakuwa umefanya vizuri ukitafuta namna ya kuingia kwenye hizi platforms ili ujue Watanzania wanafikiri nini na wanawaza nini. Inawezekana kabisa uko out of touch na reality ya Tanzania. Inawezekana unafikiria hii Tanzania ni ile ya kwako wewe na kina Jaji Augustino Ramadhani ambaye anaondoka anaenda kuchukua fomu ya CCM.
Mkidhani hatuwajui. Ni wote, mioyo yote ni rangi ya CCM. Ndio maana hamthubutu kutoka huko, na wako wengi tunawajua. Mioyo ni ya CCM, ndio maana mnachaguliwa. Samia asingekuchagua, angejua kwamba wewe ni mtu independent, mtu huru, na ndio maana utatafuta kila njia. Hata hiyo ripoti, ndio maana mimi sitaamini na sitaamini na sitaamini hiyo ripoti. Ndio maana siithamini. Hata nilipokusikiliza leo sikuthamini chochote, kwa sababu sitegemei chochote hapo. Mungu awabariki na watakia usiku mwema. Nitaendelea kuwasikiliza. Siku hizi nguvu ya sikio moja kuwa wazi na lingine limelala, hiyo nguvu naona inaanza kuniishia, labda kwa sababu mchana wote nakuwa nimezunguka zunguka kwenye mitandao mbalimbali. Niwatakie kazi njema vijana wangu, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Dr. Slaa, tunashukuru sana baba yetu, na wewe tunashukuru Mungu kwamba uko na sisi na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki wewe pia, na tunashukuru kwa input yako. Natumai kwamba vijana wako wamekusikia na wanaendelea kukusikiliza, kwa sababu tunapenda sana ukiwa na sisi hapa. Na karibu na tunakaribisha pia I hope speaker zote mmemsikia doctor. Kama mna anything cha kumwambia doctor, jamani karibuni.
Dokta, tunakushukuru sana.
Batuzo, asante zaidi ya kumshukuru.
Oh,
Au ngoja endelea tu.
nilikuwa tunasema tu shukrani sana dokta, tumesikia na inatupa sana faraja kwa sisi vijana kuona wazee kama wewe bado upo na unasimama kwenye ukweli na unasimamia kwenye haki, kwa sababu na wewe ni mpambanaji, na inatupa sana moyo kuona kwamba unaona vijana tunavyopambana, tumekataa kudanganywa na vitu vilivyoendelea na tunazidi kusimama. Tuna shukrani sana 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 sana, tunaomba uzidi kuja na uendelee kutupa madini ili mioyo yetu izidi kujaa nguvu ya kishujaa na tuzidi kupambana, tusichoke kabisa. Na hayo tu.
Asante kaka Raymond.
Sana Raymond, napokea kwa niaba ya wenzako wote, tuwe pamoja, tutafika wote pamoja mwisho. Asante
Dr. Slaa, Mwenyezi Mungu hakuendelee kukuimarisha kiafya. Tuko hapa sote na kwa motivation na kwa energy ambayo uko nayo hata 20 years atasubiri sana. Asante sana baba yetu, tunakushukuru, lakini kila siku umekuwa ukisema sifa na utukufu apewe Mungu, basi na hilo limepita. Shukran sana Dr. Slaa kwako.
sana na Marina, wote wote wengine wanaotaka kushukuru, nimepokea shukrani kabla hazijatoka kwenye mioyo yenu.
Kaka Peace, umeblink mic. Peace heru karibu bwana.
Bwana, mi nimewamisi sana kwa kweli, nimemsikiliza hapo Gen Z Dr. Slaa ameongea vizuri. Unajua mpaka amebadilika, yani anaongea na yeye ki Gen Z Gen Z. Mi napata nimpongeze sana baba yangu Dr. Slaa ameongea vizuri. Lakini pia nisiache kuzungumzia kuhusiana na hiyo press ya kesho, nitagusia kidogo kwa sababu nilishazungumza kuhusu Faza Kitime alichozungumza, niligusia kidogo. Na mtanisamehe leo nitakuwa on and off. Yani mpaka hapo tunavyoongea hata Samia hajatoka kwenye hiyo press conference yake, ameshaharibu tayari. Yani kwa mtazamo wangu mimi, hata hajaongea ameshaharibu, kwa sababu watu ambao wanapaswa kusikiliza wanapaswa wasikilize vijana. Sijui kwa nini ameita wazee, alafu Dar es Salaam sisi hatunaga wazee, uzee mwisho Chalinze, huku da ukija wote vijana. Si unaona hata baba yangu hapa Dr. Slaa anagonga nondo kama kijana, nitasema ametoka TikTok sasa hivi. Kwa kweli Mungu akubariki sana babangu Dr. Slaa, asante.
Asante sana.
Na mimi naomba nimpongeze Dr. Slaa sana kwa jinsi ambavyo ameliweka baadhi ya mambo ambayo yanayotukabili na ambayo tumeona kwa siku nzima ya leo, lakini zaidi sana la hii kamati iliyoundwa, nimkumbushe tu Dr. Slaa, nimwambie kwamba pamoja isipokuwa kamati ya Ihefu, ni kamati nyingine ambayo iliongozwa na Othman Chande na ambayo imeisha kumdhalilisha ni kamati ya haki jinai. Hiyo iliundwa na Samia mwenyewe. Aliunda kamati inayokwenda kupeleleza mfumo wa haki jinai Tanzania na ambaye yeye ndo alikuwa mwenyekiti, alafu ili wengine waliokuwepo wajumbe ni pamoja na ma-IGP wawili wastaafu, akiwepo huyu ambaye pia ameingizwa kwenye kamati sasa hivi Ernest Mangu, na mwingine, wote waliingizwa kwenye ile kamati ya haki jinai. Wakaenda wakafanya kazi nzuri sana, wakaleta mapendekezo, wakasema kwamba kwa kweli kwa jinsi jeshi la polisi la Tanzania lilivyo, ni lazima livunjwe lianzishwe tena upya ili kulipa weledi unaotakikana katika kuwahudumia Watanzania. Na hayo kumbuka ni baada ya kwamba jeshi la polisi limelalamikiwa na kwa mauaji ya raia maeneo mengi tofauti. Na kwa kweli tuseme hiyo ilikuwa ni mitigation strategy kuhakikisha kwamba by the time tunakwenda kwenye uchaguzi huu wa 2025 basi jeshi litakuwa limeshafanyiwa marekebisho na halitafanya mambo kama haya ambayo yamejitokeza. Lakini pale pale walipomaliza kupresent ripoti yake summary, rais alisimama akamwambia mambo ya jeshi la polisi nimewasikia, lakini hakuna kitu nitakachobadilisha. Kwa hiyo leo hii jeshi la polisi ndo lile lile limeenda limeua raia, ambalo wewe ulisema lilibidi libadilishwe litengenezwe tena upya, ndo limekwenda limeua raia. Na yule uliyemwambia kwamba jeshi linapaswa kutengenezwa tena upya alikatalia pale pale. Alafu leo tena amekuita amekupa kazi nyingine ambayo unakwenda kupeleleza maafa yaliyofanywa na jeshi la polisi, lile ambalo wewe ulipendekeza kwamba libadilishwe. Na hapo ndo napokubaliana na wewe kabisa Dr. Slaa kusema this is a joke. Na mtu kama Othman Chande alitaka kumwambia hapana, nilishakushauri cha kufanya ukakataa kufanya nilichokushauri. Mchuma janga hula na nduguze, mimi siko katika upande wa kula janga na wewe, tafuta mtu mwingine atakaye kusaidia. Lakini kama wanavyosema, it looks like wamekuwa compromised, ndio maana wana kila wakiitwa hakuna mtu anaweza thubutu kusema hapana, kwa sababu kuna pesa, kuna ukubwa, kuna nini, kuna nini. Lakini otherwise kwa kweli kwa mtu ambaye alishafanya ile kazi ya haki jinai akatoa mapendekezo yakakataliwa hadharani kwenye hadharani, leo hii hakutakiwa tena kwenda kuchukua kazi ya kupeleleza kile ambacho alishakisema kitakiwa kufanyia marekebisho. Nimeona niongezee tu hiyo hoja kidogo ili kuishibisha mzee wangu Dr. na balozi wetu mzee Slaa. Kwa hiyo huo ndio uhalisia tulionao.
Umeiweka vizuri, umeiweka vizuri sana Jafet, na ndio maana hata kabla ya kuteuliwa, baada ya mauaji, kama Chande angekuwa na uchungu, angekuwa upande wa wananchi akacomment, akatoa hata pole, hata pole tu. Nani amepata pole kutoka kwa Chande? Nani amepata pole kutoka kwa waziri wa ulinzi ambaye wakati mauaji yanatokea yeye substantively ndiye alikuwa waziri wa ulinzi, kwa sababu waziri unaisha baada ya uchaguzi. Watoto wetu wameuliwa siku ya uchaguzi, waziri tena mwanamke, mliwahi kusikia akitoa pole au hata kuonyesha sympathy kwa namna yoyote? Leo anaingia kwenye tume, wanakwenda kulindana tu. Asante sana Jafet kwa kuweka ulivyoweka.
Hello, dokta, ulikuwa unasikika? Naona kama kimya. Jamani, nasikika ama shetani amepita?
Comment nikamalizia hapo hapo. Kwa hiyo endelea na usimamizi wa ukumbi.
Sawa babangu, shukran sana. Mwenyezi Mungu akupe afya njema kabisa. Tuzo, dada Tuzo, ulikuwa nadhani ulikuwa ndo umeshika mic, ulikuwa unataka kusema chochote?
Ah, hapana, tu nikwambia shetani alipita, lakini unasikika kabisa.
Haya jamani, asanteni. Leo naona siku ya leo ilikuwa na mambo mengi, lakini nakushukuru sana Dr. Slaa, baba yetu wa baraka kabisa. Naona shukrani basi zimetosha, lakini tutakuwa tunakushukuru kila siku. Tunakushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa uko hapa na sisi na umekuwa ukizidi kutuelimisha. Pisa mkiongea kitu hapa nimependa sana, nafikiri Dr. Slaa pia alikuwa ameshatangulia kukisema kwamba speech ya Father Kitime leo imeharibu kila kitu. Sasa sijui kama atakuwa kama kesho itakuwa vipi, lakini Samuya huwa haishiwi na maneno kwa sababu ashachanganyikiwa, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema. Tunalisongesha 9 Disemba pale Ikulu jamani, tunaenda kunywa chai. Tanganyika ni ya kwetu. Habari ndio hiyo. Yeyote ambaye anataka kuzungumza chochote jamani, please welcome to the floor. Sauti ya Tanzania jamani, karibuni. Karibu, karibu, karibu Frank. Karibu.
Yeah, samahani, kuna swali Dr. Slaa ameliuliza hapo, kama tungepata mtu ambaye labda anafahamu na kuweza kutuelezea vizuri kuhusu tarehe, kama kuna zipo kama yani kama vile kwamba hazieleweki kidogo, hata mimi kidogo pia zinachanganya, kwa ambaye mwenye taarifa kamili basi aweze kutusaidia.
Kaka Frank, hii tarehe ilikuwa ni 9 Disemba ile ile, lakini nadhani dada wa taifa alitoa pendekezo akasema tarehe 25, lakini watu wakamwambia hapana, hiyo tarehe 25 huko ni mbali sana, sisi tunataka tu Disemba kwa sababu maandamano ni ya bila ya kikomo. Kwa hiyo kitakachotokea 9 Disemba kitadetermine kama tarehe 25 tutaandamana au vipi, lakini ni tarehe 9. Naomba ni wengine ambao mko na information za kutosha mnisaidie kwa hilo, lakini ni tarehe 9. Karibu.
Tusijadili kinachohitajika. Kinachohitajika na Marii, kuna mahali hilo tangazo la tarehe 9 ipo na tangazo la tarehe 25 ipo. Kwa hiyo ni vizuri sasa moderators wetu labda waweke bango definitive ambayo itasambazwa, maana kuna watu wengi tutawapoteza tukianza kugawanyana hivyo. Mimi nimeona tarehe 25 iko kwenye bango zuri kabisa, lakini nimeona pia ya tarehe 9 iko kwenye mabango mazuri kabisa. Ni namna ya kuyaweka pamoja na watu wajue sasa definitively, maanake watu hawatajua hizo tarehe mbili zilipatikana namna gani. Sisi tunaokuwepo kwenye mitandao kila saa ndio tunajua, lakini mtu wa kawaida atakayoona ndio hiyo. Sasa tusije tukawapoteza vijana wetu wengi. Asante sana. Mmoja amelileta tuwachukue.
Asante kaka J, nadhani kaka J atajibu hilo swali vile vile, au mtu gani alikuwa okay, nakupisha.
Naomba niweke sawa kidogo.
Hitaji hata kujibiwa, ni swala la kwenda kutekeleza tu, lakini Alfa namsikia anataka kuongea. Alfa, endelea tu.
Asante. Kwanza na kusalimu dokta, nilikusikia japokuwa unasema kunisikia, nilitoa mchango mrefu na nikafurahi nilichozungumza, ulikuja ukakisemea kwamba hawa wazee wa Dar es Salaam ni wepi sana sana, ni wazee wa CCM na wengine wana BAKWATA. Wazee wa Dar es Salaam waliisha wakati ule wa Nyerere. Hawa sio wazee wa Dar es Salaam, hawa ni watu wa posho, wajumbe ambao saizi nafikiri wanapigana vikumbo ili kesho waende kufanya hiyo sinema yao, lakini chochote watakachokwenda kufanya, speech iliyotoka kwa katibu mkuu wa TEC leo imekwisha maliza. Sidhani kama wanaweza kufanya chochote kile ambacho kikawa tofauti unless usiku huu wabadilishe walichopanga kwenda kukizungumza kesho. Asante. Nitaka kuzungumzia hiyo confusion mnayosema, na nafikiri hapa Ni leo tumezungumza, itakuwa ni confusion ya pili. Hii ni kazi ya vijana wa CCM wa Lumumba, wanajaribu kuspin mambo ili kupotosha makusudio ya watu wanaopenda mabadiliko. Walianza leo kwa kutoa barua. Kuna barua fulani aliisoma hapa Ruge, na nikasema kwamba hiyo barua ni fake, japokuwa ni matamanio ya wana CCM hayo yaliyoandikwa humo, lakini hiyo barua ni fake. Walijaribu kusema kuna barua ya kutisha tisha watumishi wa umma kwamba wanafuatilia sijui mitandao ya kina Mange, ya kina Maria na wengineo. Kwa hiyo wanatishiwa kwamba watafukuzwa kazi, sijui hawatalipwa na mafao na nini. Lakini ilikuwa ni barua ambayo nafikiri alikuwepo Mr. Jafet pia hapa wakati inasomwa, lakini akawa ametoka, lakini ilionekana kabisa ni barua ya uongo wametengeneza. Sasa na hili la tarehe 9 kwa tarehe 25 pia wamechezea video fulani. Siku hizi kuna tools nyingi kwenye mtandao hizo, watu wanaosema AI na nini. Alichokisema na dada wa taifa Mange ni kwamba alikuwa anasema siku ya tarehe 9 ambayo kama iko vile vile kama jinsi ilivyo, kama siku hiyo maandamano ya siku hiyo hayataleta matunda yale yaliyokusudiwa, ndio akawa anasema basi hakuna kulala, inabidi tena kujipanga tena siku ya Christmas, ambayo pia hiyo siku uzuri wake serikali haiwezi kuahirisha Christmas. Sasa wao wamekuja wahuni, wameunganisha, wametengeneza tengeneza kana kwamba Mange anasema kusiwe na maandamano tarehe 9, kuwe na maandamano tarehe 25, lakini iye nadhani atakuja kutoka mwenyewe kukanusha. Hakusema hivyo. Yeye alichokuwa anasema kwamba mwendelezo mwingine uwe iwapo hakutakuwa na mafanikio yaliyotarajiwa tarehe 9, basi awamu nyingine tena ipangwe tarehe siku ya Christmas. Na akasema kabisa kwamba kwa nini Christmas? Kwa sababu serikali haiwezi kuahirisha sikukuu ya Christmas. Wanaweza kusema siku ya kama walivyoahirisha siku ya Independence 9 Disemba, lakini huwezi kuingilia kuahirisha sikukuu ya kidini. Kwa hiyo ni mtego, na hilo bango possibly ulioliona ni bango ambalo limetengenezwa na vijana wa UVCCM. Kwa hiyo mimi ndio uelewa wangu niliokuwa nimeelewa nilivyokuwa nimepitia pitia huko, nadhani ndivyo hasa ilivyokusudiwa. Shukrani, narudisha microphone moderator.
Asante kaka Alfa, asante, hilo umeliweka vizuri kabisa, nadhani umeeleweka na nakushukuru sana. Tuzo kwako.
Yes, Danori, unaweza ukaendelea tu kidogo.
Sawa bosi wangu. Anyways, jamani, panako 9 Disemba tumeshasema tutakuwepo kulisongesha kama kawaida. Watoto wa Nyerere hao hatuna dhihaka dhidi ya hiyo siku. Jamani, nawakaribisha mtu yoyote ambaye anataka kuongea chochote, basi hata kwa salamu tu, kama ana taarifa anaweza kaja hapo juu. Jamani, welcome to the floor, Sauti ya Watanzania, tunawapenda kweli kweli. Mtu yoyote anaweza kushika mic akatamba nayo. Usiwe mchoyo bwana, njoo hata kwa salamu, karibuni sana. Kuna mtu ameingia sasa hivi. Kubwa nimeshangaa. Jamani karibuni. Se, jamani karibuni, utafikisa anauza mitumba. Jamani, ukimwona Kobe akatulia ujue anatunga sheria. Jamani wanasheria, karibuni sana. Mnaona leo watunga sheria wamekuwa wengi. Nimeona kakangu ameingia au mama anaitwa mimi. Mimi nadhani karibu sana, welcome to the stage.
Sana, asante sana na Maria, nashukuru. Sijui kama nitasikia vizuri, niko na serereka barabarani. Mi niweke mawazo yangu mawili tu, mawili au matatu, whatever. Msemo wa wahenga unaendelea kutimia na tunaona ukitimia. Wahenga walisema siku ya kufanyani miti yote huteleza. Ndugu zangu, tunashuhudia jinsi miti inavyoteleza kila CCM anapojaribu kushika. Wanaelekea kutoweka, wamekataliwa, na sasa wanajaribu kila namna mahali pa kushikilia, watoke vipi? Habari ya mkutano wa Samia kesho ni mmojawapo wa miti wanaojaribu kuishikilia. Maana amejaribu toka mwanzo, ameeleza mara hivi mara hivi. Sasa tume kaunda yeye, kaipa majukumu yeye, huyu mtu wake wa tume amezungumza leo na yeye kazungumza na yeye Samia anaona hawajazungumza vinavyotosha, na mimi nataka nizungumze tena kesho. Yani wanatafuta pa kushikilia, wao wenyewe hawajui wanataka nini, kwa sababu kitu kimoja ambacho wanatakiwa kukifanya wanakizunguka, hawataki kukifanya, nacho ni wajibika kwa mauaji makubwa yaliyotokea chini ya utawala wao. Sio kutuambia maneno mengi, wao sijui wamelipwa watu, sijui wanananiwa na watu wa nje, sijui, yani ni kujaribu kutafuta mahali pa kushikilia. Na cha kuudhi upande wao ni kwamba kila wanachojaribu kushika hakishikiki. Umeona, kila wanachojaribu kushika hakishikiki. Nimewaambia huko mahali fulani kwenye mtandao wa jamii kwamba wanahitaji kufanya mambo matatu. Kama kesho atazungumza, azungumze mambo matatu tu. Kwanza awajibike, aseme jamani, yote yaliyotokea mimi nawajibika kama rais na I'm responsible for all that, na watu wote walioko chini yangu mimi nawajibika kwa niaba yao. Lakini sio kuwajibika tu kwa maneno, ni lazima viende vitendo. Na hili naenda jambo la pili, yaani asipotangaza kukamatwa kwa kina Mafwele, Wambura kuondolewa, Mkunda kuondolewa, yaani awaondoe wenzie wote kwanza. Hapo itatufikisha kwenye jambo la tatu. Akishafanya hivyo, awaambie tume ya uchaguzi kwamba bwana, kwa sababu kwa katiba sasa hakuna namna ya kumuondoa yeye kwa vile ameshatangazwa, ndio sababu ya kuharakisha kumtangaza kuwa rais. Lakini aseme uchaguzi uliharibika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo aiagize au aiombe, whatever it is, tume ya uchaguzi kurudia uchaguzi wote wa bunge na madiwani. Lakini akishafanya hivyo awe tayari kusema kwamba na kama kuna namna ya kurudia uchaguzi mzima wa rais, niko tayari kurudia ili nipate ridhaa. Sitaki kutawala kwa damu. Wengi mnamzungumza Dr. Slaa hapa, lakini wengi mnasahau kwamba 2010 Dr. Slaa alikataa kutawala kwa damu. Kulitokea na mambo hapa kiasi kwamba watu wasema Dr. Slaa sema tuingie mitaani. Dr. Slaa akasema hapana. Na leo hii labda historia itakuja kumkumbuka vizuri sana kwa hilo. Lakini hawa wameonja damu sasa hivi, wameongezeka hamu. Sijui kama atatoka kwa namna yoyote ile, ama ajiuzuru mwenyewe, au ifike mahali aseme kama iliyotokea Guinea Bissau kujuzi, aseme baada ya kufanya mapinduzi, aseme jeshi naliomba jeshi liwe caretaker government ili kutengeneza mchakato wa kurudia uchaguzi mkuu mzima ndani ya miezi mitatu ijayo. Lakini anapofanya hivyo ni lazima kwanza atangaze kuachiliwa mara moja bila masharti kwa Tundu Lissu, wafungwa wengine wote wa kisiasa, na pamoja nao kuelezea taifa kile kilichotokea kwa wale wote ambao wamepotea. Tunataka ama kama wako kwenye vyumba vya mateso waachiliwe ndani ya masaa 48. Yaani ni lazima aoneshe kwamba anajua uzito wa kilichotokea. Sasa hivi yeye na wenzie wote wanazungumza vitu vimevunjwa, sijui nani kavunja kikombe, wametuvunjia sahani, asiwezi kuamini wamevunja sijui bilauri. Hawataki kuzungumzia mauaji yaliyofanyika. Lazima wajibike kwa hilo. Yaani hapo ndio utakuwa mwanzo wa lolote linaloenda kutokea mbele ya safari. Lakini vitisho, na ninarudia jamani, asitoe vitisho. Watanzania wameshavuka mlango wa uoga. Hii ya kusema sijui oh sijui asije na vitisho, ajishushe. Kuna mtu alishasema huko nyuma, ajishushe, awajibike, awajibishe wenzie, turudi kwenye uchaguzi mwingine ili kuliponya taifa na kuanza upya. Nje hapo wanaweza akatuliza tu kwa muda, lakini kilichoachwa ndani ya mioyo ya Watanzania hakizimiki, hakizimiki.
Na sioni namna gani watakizima. Wawajibike, yeye awe wa kwanza. Nje ya hapo, 9 Disemba anaweza kuwa ni mwanzo wa kitu kikubwa sana. Asipoangalia kama wengi wanavyoona hadi sasa, huu muungano unaenda kumfia, kama alivyonusurika nusurika Kikwete wakati ule, ambao watu walisema ule muungano unaweza kumfia hadi akaja na yale maneno Zanzibar ni nchi ndani ya nchi. Kwa hiyo hayo ni maneno yangu, nasema tu Watanzania wanajua wanachokitaka, na nje ya hapo hawataki kulishwa tena maneno. Narudisha mic.
Asante sana kwa kuja, lakini kwa maoni na kwa ushauri vile vile.
Hapa tu.
Kaka Jafet, okay, kuna Chagulani, karibu sana.
Asante sana. Mimi nilikuwa nataka nichangie kuhusu, unajua huu usanii unaoendelea wa CCM kuhusu kwamba hawa wanaita si wazee wa Dar es Salaam. Ni gilba tu za muda mrefu zimekuwa zikiendelea kutumia hizi hila za udanganyifu ambazo wanaendelea kuzifanya, na hii tabia wanakuwa wanaitumia sana. Unaona, wanaanzisha vikundi, wakiona vijana wanataka kujipigania haki zao wanawahi, wanaanzisha vikundi kama kuwa block wasiendeleze zile movement. Ndio maana umeona hata kuna hivi vikundi, si mara si machinga si nini, si mwenyekiti wa bodaboda. Ukiangalia wale wenyekiti wa bodaboda na bodaboda wenyewe ni vitu viwili tofauti. Ndio unachokiona hicho kesho maigizo yanayotaka kufanya si wazee wa Dar es Salaam. Wale ni wazee wa kukusanya kusanya tu, wale wazee wa Kiswahili mule wana CCM ambao wanapewa posho kuja kujaza mule ukumbi, kazi yao ni kupiga makofi kwamba mama anachozungumza sisi ni nchi ya amani, na ni maneno ambayo anatumia sana. Tunasahau kabisa kwamba ili nchi iwe na utulivu, cha kwanza kabisa ni watu lazima watendee haki watu wako, kwa sababu tumekuwa miaka yote tunaingia kwenye mazungumzo kwamba tukitoka kwenye uchaguzi watu wanababaisha babaisha, kwa sababu miaka ya nyuma tumekuwa na viongozi wa vyama vyetu wenyewe wengi walikuwa ni wafanyabiashara. Tunashukuru sasa hivi Mwenyezi Mungu tumepata viongozi ambao wanasimama na kile ambacho umma unakitaka. Sasa ndio inawapa wakati mgumu sana Chama cha Mapinduzi sasa hivi kwamba tunaanzia wapi? Tumwachie Lissu ni shida, abaki mle ndani penyewe ni shida, tunaanzaje mazungumzo? Ndio maana wanaanza kutumia si mawaziri wanazunguka, lakini lengo ni kutaka kupima upepo na kupoza mambo. Nadhani tarehe 9 kwa sababu watu wameshaipanga, nadhani ndio sehemu, yani kama ni sehemu tunapiga tarehe 9, ikishindikana inasogea tarehe 25, ila mimi naamini kwa ukiangalia huku joto kwenye mitaa huko unavyokaa, unaona kabisa wananchi wamechafukwa kiuhalisia kabisa. Ukiwauliza huyu mama anasema mpata kura si milioni 32, wale watu labda kama alipiga kura majini, lakini sina uhakika kabisa kama hata milioni 2 au 1 amefika waliojitokeza kupiga kura. Kwa hiyo unaona ni kuna watu walikuwa wamepewa maelekezo kabisa kwamba kama wapiga kura wamejiandikisha 400, walikuwa wamepanga maelekezo kwamba kwa rais pale unapunguza 2, kama ni kura 400 maana anapata 398, kwa mbunge unapunguza 4, kwa diwani 6. Sasa wamejikuta wametengeneza hesabu za kufabricate, matokeo yake uhalisia wa wanachokisema wala kwamba kura amepata na huku mtaani ambapo watu wanampokea ni vitu viwili tofauti. Ndio maana na utawala huu sasa hivi unaishi kwa hofu na vitisho vya kutisha watu ili warudi nyuma wasidai haki zao. Lakini kwa hapa tulipofika, kwanza walikuwa wameshawachukulia Watanzania kama vile ni pompompo, hawawezi kufanya jambo lolote, wanawageuza jinsi wanavyotaka. Mwaka jana hata tumeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeona madudu ya ajabu sana wanafanya. Yaani tuna vyombo vya kusimamia uchaguzi ambavyo kiuhalisia kwa mtu ambaye anayetambua na kuona, ambao sisi tumeshiriki chaguzi tangu mwaka jana, mimi nikasema sitakuja kushiriki chaguzi kama tutaendelea kwa mfumo huu, kwa sababu ni kupoteza rasilimali ulizonazo na hata uhai wako unaweka rehani. Kwa hiyo tunachohitajika sasa hivi hapa ni kuendelea kusukuma hii ajenda. Hawa ndugu zetu watupishe, tupate mifumo mizuri ya kuchagua viongozi watu wanaowataka, tupate wawakilishi. Hata taasisi zetu za dini hizi, wakati mwingine ukiziangalia kwa undani, kuna watu wanafanya mambo sio kwamba kwa kutaka kwao, kwa sababu wana wanaishi katika mifumo ya dhuluma. Kwa mfano mimi tuchukulie kwetu sisi Waislamu, tuna taasisi moja hapa inaitwa BAKWATA. Ukiangalia taasisi sio taasisi inayotokana na chimbuko la Waislamu kwamba walianzisha wao, ilianzishwa na mfumo Mwalimu Nyerere mwaka 68 baada ya kuua kile chombo cha kwanza cha Waislamu cha East Africa, ile Welfare Society, akaanzisha BAKWATA Iringa mwaka 68. Yaani Waislamu waliletewa na inaendeshwa na mfumo wa usalama wa taifa. Ndio maana unaona wale mashehe jinsi walipo pale, kwa sababu BAKWATA jinsi ilivyo inaamini Waislamu wote ni mali yao na wanaweza wakawageuza Waislamu wanavyotaka. Ndio maana unaona kuna watu kama kina Ponda kupitia shule ya Maimamu wakisimama na kutoa matamko wanaonekana kama hawa ni wahaini na nini. Kwa hiyo wanataka wale Waislamu wale wakuwa wanawatumia wao wanapowageuza. Lakini BAKWATA jinsi ukifanya sensa kwa Waislamu, si taasisi chombo amekiweka pale kama cha Waislamu, lakini asilimia karibu 98 ya Waislamu hawakiungi mkono, ila kwa sababu dola inakilinda kama ambavyo unaona nalinda chama cha walimu CWT kiko pale, akitetei maslahi ya walimu, ila serikali inakitumia kile chama kuwakandamiza wale watumishi wasidai haki zao. Kwa hiyo viongozi wanaowekwa pale ni vibaraka, kama unavyoona BAKWATA, unavyoona Sima la Umoja wa Machinga, unamuona juzi kati hapa wametoa tamko kwamba sisi siku tarehe 9 Disemba hatutafanya kazi bodaboda. Mara unamuona huyu OCD wa huku Chunya anatoka anasema tutawauzia lita 2 za mafuta. Wanaona tena limeleta kelele kwa watu, mara tunachunguza, lakini haya maneno yote yule OCD ya kujituma alimtuma wao. Sasa kila analojaribu kushika linateleza, ndio maana unaona anaenda huku. Mimi ninachotaka niseme hivi, cha kwanza ambacho tutakuwa tufanye sisi kama wananchi ni kutokuwapa ushirikiano wa namna yoyote ile. Akija mbunge, si mkuu wa wilaya anaitisha kikao, yani tubaki wawe wabunge, tuwafanye hii miaka wanaong'ang'ania kung'ang'ania madaraka. Rais abaki ni rais wa Ikulu, wabunge wabaki ni wabunge wa Dodoma. Yani akija huko hakuna connection kati ya ile jimbo alilo anaojinasibisha kwamba alichaguliwa na wale wananchi walioko pale, na diwani naye alibaki ni diwani wa halmashauri tu. Kwa kufanya hivyo ndio tutakaa chini tusikilizane, tutapata kitu ambacho, kwa sababu nakiona tutapata kitu ambacho ni bora na kitawaleta wananchi wote, kwa sababu mifumo wao wananyang'anya, wanataka wenye vitu wabebe na wanaweka vyama hivi mamluki vya kujifanya kwamba wanaingia navyo kwenye uchaguzi, lakini ni geresha. Ukienda yani wamejaribu kuwabana wananchi, ukienda kwenye dini wanawabana, wanaweka watu ambao viongozi vibaraka wala kuwa wanawasemea vizuri. Wakinyanyuka watu wanataka kusema jambo lingine tofauti na wale, anasema huyu hapana, huyu anataka kuvuruga. Ndio maana unaona hata mifumo ya usajili wa taasisi zetu za dini ni migumu sana. Ndio matokeo yake sasa tunazalisha viongozi wa dini mamluki, viongozi wa dini ambao unakuta anatetea jambo, ukikaa ukamwambia pembeni, mnazungumza, anakwambia unajua tumeambiwa tufanye 1 2 3. Kuna sehemu moja mimi Ijumaa iliyopita nimehudhuria kwenda kusali msikitini. Unakuta shehe anasimama pale anaanza kuzungumza vitu vya ajabu ambavyo ni kinyume kabisa na utaratibu wa dini unavyotaka, kwa sababu dini ya Kiislamu ni misingi yake kubwa ni haki. Nasema ni dini ya nini? Ya haki. Lakini analazimisha kupindisha aya na hadithi ili akizi matakwa ya yule aliyemweka pale kuwa shehe wa wilaya, kwa sababu hawa viongozi wetu kuna singine sisi wanapora misikiti kwa nguvu, ndani na afumbia macho hayo mambo, na hao ndio kwa wanawazia wenzao ni magaidi, wanawekwa ndani wenzao, akawekwa tofauti, anabambikiziwa kesi kwamba huyu ni gaidi anataka kulipua hivi. Wao ndio wamekuwa wakitumika sana kurudisha hizi harakati nyuma. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme, hawa wazee wa kesho wa Dar es Salaam, yeye mama akazungumza nao tu, sisi hatumzuii, kwa sababu ndio mifumo ambayo huwa wanaendesha mambo kwa njia za ulaghai. Ukimsikiliza hata waziri bilioni 5 alikuwa anaishi tu kwa kuomba omba hapa, mara tunamuona anaishi kwenye hoteli za 5 star. Kwa nini hawawataji wale wa watu wanaosema kwamba wamewahonga? Wanasema vijana wameongwa hela. Ni nani aliyewahonga fedha mpaka hao vijana na aliwaonga shilingi ngapi, kwa minajili ipi, ili waje wafanye lipi? Kwa hiyo ni maswali ambayo vijana wengi wanahoji, na lengo lao wao ni kutaka kuwatisha watu na kuleta propaganda za kutuhamisha kwenye hii ajenda. Lakini hii ajenda tunayokwenda nayo tumejitahidi mno. Mimi na ukimsikiliza Dr. Slaa nakombea mwaka huu, nakumbuka tangu miaka ya nyuma kila siku ni ahadi za uongo tu, tutarekebisha wakisha, yani lengo lao wao walikuwa wanataka washinde kwa njia yoyote bila kujali tumeua, tumesigina watu, watu wamekufa, ili mradi wao warudi kwenye madaraka. Sasa hivi wanataka kuanza kutafuta uhalali kupitia taasisi za dini, kupitia mikutano kama hiyo wanaoifanya ya ulaghai ulaghai. Kwa mfano wanadanganya vijana, sitawapa mikopo, tutawapa nini, vitu ambavyo ni vya uongo miaka yote.
Na hiyo mikopo akija hawapi vijana husika, wanawapa na CCM wenzao, kwa sababu ambao walikuwa wametumika. Sasa hii mimi nadhani ni sehemu tarehe 9 Disemba ni sehemu ambao wananchi tutakwenda kuirudisha hii nchi kwenye mikono ya wananchi, kama ibara anavyosema kwamba msingi wa mamlaka unatoka kwa nini? Kwa wananchi, kwa sababu tulikuwa na chaguzi za Gilba, watu wanakufa kila mwaka, ukiangalia hata huko Zanzibar. Na hawa ndugu zetu, mimi nataka kusema niwaambie viongozi wangu, na nashukuru mpaka sasa hivi wengi ndio msimamo wao. Haya mambo ya kusema sisi tunataka tukae kwenye maridhiano ni utapeli mkubwa. Ukiangalia Zanzibar kule mwaka 95, Mombasa kule, mara mwafaka wa kwanza umekaa, CCM walivyo wajanja wajanja na utapeli mwingi, matokeo yake kupitia maridhiano wanaanza kugilibu watu, kutaka tu kuvuruga. Hakuna kilichopatikana pale Zanzibar tofauti na huu ujanja unaoona sasa hivi hapo. Lakini sasa ili tupate kitu ambacho ni tutakuwa na kiongozi ambaye anaheshimu wananchi kama ambavyo katiba yetu inavyosema ibara ya 8. Leo na rais wa nchi anasimama anasema na bosi wangu mimi, anamtaja na bosi wangu Kikwete. Wakati ukisoma katiba mamlaka anayapata kwetu, kwa sababu hawa wanatudharau sisi. Yani katiba imewekwa tu pale kama bosheni ya tufanye zile formality, tuonekane tumeenda kwenye uchaguzi, kuna vyama vingi, lakini vyama vingi ukiviangalia chimbuko lake vyote ni vyama vya mfumo ambavyo havifanyi kazi kwa ajili ya kuwakilisha maslahi ya nini? Yeah. Tunahitaji tuwe na rais ambaye atajua kabisa mabosi wangu mimi ni wananchi, tuwe na diwani ambaye atajua mabosi wangu mimi ni wananchi, tuwe na mbunge ambaye anatokana na ridhaa ya wananchi. Weza anatoka kwa chama au ni mgombea binafsi, lakini akichaguliwa kuwa katika ofisi ya umma ajue kabisa kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kusimamia maslahi ya wananchi. Na ndio maana tunawaasa wananchi kwamba tarehe 9 tutoke, kwa sababu ndo sehemu ambapo tunaenda kuirudisha nchi kwenye mikono ya wananchi, na wananchi watakuwa na sauti na kuheshimika. Tuna rasilimali nyingi hapa, lakini ukiangalia mazingira jinsi watu wanavyoishi ni ujanja ujanja tu, utapeli utapeli. Ukiangalia kipindi mwaka jana, yule nani alikuwa waziri wa kilimo Bashe ameanzisha ule mradi si wa BBT, wamechukua mashamba sio eka 10 na vijana wakawapa fedha, lakini ukiangalia vijana waliopewa fedha sio vijana halisi wale wanatakiwa wapewe fedha, ila ni vijana tu wale wa CCM wameokota okota mle vijana wamewapachika. Mwingine leo tunapata taarifa ameshakimbia yale mashamba, wakati kumbe ungeweza kusaidia vijana. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na miradi ambayo ni miradi ya kuwakwamua watu, kuwatoa kwenye umaskini, sio miradi ya kuwapaka watu lipostiki au unawekea chloroquine sukari juu, lakini ndani na uchungu. Ndio maisha ambayo Watanzania tumekuwa wakiishi kwenye gilba za uongo wa Chama cha Mapinduzi kila mwaka, kila siku wanaahirisha matatizo, hatutaki kujadili. Yaani imefika mahala kwamba wananchi wanataka wafanye mabadiliko ya katiba, huyu anasema, yani yule ambaye tumempigia kura sisi alikuwa anatupigia magoti, anaomba tumpe ridhaa. Baada ya kumchagua tu anaanza kutufokea sisi. Hatuhitaji tuwe na katiba ya staili hiyo. Kwa hiyo nadhani tarehe 9 Disemba ni sehemu ambayo wananchi wataenda kuleta ukombozi wao na kuirudisha hii nchi kwenye mikono yao, kwamba waanze kuthaminika, waanze kuheshimika, na rasilimali hizi tulizonazo zianze kutumika kusaidia wananchi walioko katika, ziwatoe kwenye umaskini. Leo CCM wanatumia rasilimali zetu hizi hizi kutuumiza. Hii migodi wanajifanya wananii wazalendo. Ukianza sasa hivi wanasema unajua kuna mabepari kule nje wanatamani hii nchi yetu na nini. Mimi wanawauliza swali tu dogo. Hizi kauli ukiziangalia hata Mwalimu Nyerere anasema hii na mambo si mabepari na nini. Kuna watu wanaitumia kauli hizi kwa ajili ya kuumiza watu na kunyamazisha sauti za watu ambazo wanadai haki. Na ndio unachokiona kinachofanyika leo. Unajua hii nchi yetu hii ni vita ya kiuchumi, lakini hakuna vita ya kiuchumi hapa, ni utapeli tu. Yaani matatizo yote ukiangalia yaliyotokea kuanzia tarehe 29 na tarehe 9 huko tunakoelekea ni kwa sababu ya kupuuza sauti za watu. Yaani unaona vile watu wao wanaamini kwamba kila watu wakitangaza maandamano wanachukua jeshi wanaliweka barabarani, inaanza kufanya paredi. Wananchi wakiuliza waseme ni mazoezi tu ya kawaida, lakini lengo lao lilikuwa ni kutisha. Lakini nashukuru sasa hivi wananchi huko hiyo level wamevuka. Na hata tarehe 29 ile kama wananchi wangejua hata jeshi ile aliko upande wao wangewaunganisha tu moja kwa moja, sidhani kama wangetuzidi nguvu. Lakini unaona huu utapeli unaoendelea hapa katikati ndio unatufanya wananchi wanakuwa na yumba. Yaani unakaa unaangalia, kuna vijana leo wametoka machuoni, wametoka masomoni. Juzi kati tu zimepatikana nafasi hapa, nilikuwa nasikia Dubai za kupeleka madereva.
Baada wapeleke vijana ambao wana uhitaji wa madereva huku, wanajua hizo kazi, waenda kuchukua vijana wao ndugu zao kuwapeleka kule, wamepelekwa kule, wameshindwa kufanya kazi, yale magari yamewashinda. Matokeo yake unamuona waziri anasemaje, tumeona tuombe gari ziweze tuzilete hapa. Sasa tunahitaji tarehe 9 watu watakavyotoka, tupate taifa ambalo rasilimali ikitokea kazi apelekwe mtu akafanye kazi kwa sababu ana uwezo na ile kazi. Kama ni madini yaliyopo sehemu, mtu anapelekwa kwenda kufanya biashara, aende yule ambaye anajua kwamba huyu ana uwezo wa kwenda. Tusifanye hii kazi unakuwa na baraza kama vile la kifalme. Unaona leo rais mara na mpwa, mara si shemeji ni waziri wa kitu fulani, mara mtoto ni waziri wa elimu. Unampeleka mtoto mwenyewe elimu yake ya kuungaunga, anakwenda kwenye sekta ambayo ni nyeti. Leo mtoto taanza kumshawishi kwamba anatakiwa usome vizuri ili uje uwe waziri. Anaangalia mbona kuna mtoto hapa elimu yake ya kuungaunga hajulikani amesoma wapi, haina mwendelezo elimu yake. Sasa tumekuwa na taifa la staili hii. Mimi nadhani ili tutokane na haya, tunahitaji kuipigania nchi, tupate katiba mpya na tupate mfumo mpya wa utawala ambao utakuwa na heshimu wananchi. Na yule atakayechaguliwa pale, aidha kuwa diwani, kuwa mwenyekiti, kuwa mbunge na waziri, ajue kabisa kwamba hapa nipo kwa ajili ya kusevu wananchi. Yaani maslahi ya wananchi ndio yawe ya kwanza. Na leo kuna mtego ambao mimi nataka tutalijadili wote kwa pamoja hapa. Ikifika huko mbele tunataka katiba ili bunge lililopo lisiende kutumika siku kaa kujadili nani katiba. Tulikwama mara ya kwanza kwa sababu ya huu mchezo huu. Sheria marekebisho yatakayopelekwa, kama tunataka tuwe na katiba, tuwe na katiba ambao wale wajumbe wa bunge la katiba kutakuwepo na kipengele kama uchague, kama unaenda kuwa mjumbe wa bunge la katiba, maana yake hautaruhusiwa kugombeza baada ya miaka 10 ndio utaruhusiwa kugombea. Ili tukatunge katiba ambayo itatokana na itakuwa inawakilisha maslahi ya wananchi. Leo unampeleka mbunge mule si akakae atunge sheria, wakati huyo anategemea agombee. Ikifika mahala tunataka tujadili kuhusu ukomo, labda tuweke ukomo wa mbunge au ukomo wa, hawezi kujadili kwa interest ya yeye kujiondoa. Kwa hiyo lazima hata ikifika pahala tunapokwenda kuwe na utofauti. Bunge la katiba, wao wabunge wa Dodoma wabaki pembeni, liwepo bunge ambalo wananchi watalichagua liende likatengeneze katiba na itawakilisha maslahi ya wananchi, sio ile bunge la chama kimoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niwatie heshima watu, tuendelee tu kupambana. Tarehe 9 Disemba tusimame, tupaze sauti zetu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusikia, na kwa sababu imezungumza ni maandamano ya amani, ila watakaoleta fujo mimi ninajua ni wao. Na sasa hivi hapa kumekuwa na kamata kamata ya kwenda na kamata vijana wanawaweka ndani, fanye hivi fanye hivi. Maana sasa hivi leo unakuta watu wanaishi maisha ya kujificha ficha. Juzi kuna rafiki yangu mmoja amemkamata, ni anasema tulikuwa anaongea tu kwenye simu, akamkamata pale hospitali, anatoka kutibiwa. Mpaka leo tunavyozungumza sasa hivi yuko Central. Lengo lao wanahisi kama kutaka kuwanyamazisha watu wasiseme, waogope. Na kuna tumesikia hapo Nzega, si mkuu wa wilaya anagawa fedha kwa ajili ya kuwa nani vijana wasitoke tarehe 9. Mimi naambia wale vijana, chukueni zile fedha, tumieni, ni hela zetu, walituibia, wanaturudishia kwa utaratibu mwingine, lakini mimi nadhani tutoke tuweze kudai kikubwa kama hizi tu. Tarehe 29 imefanya wanapaka leo wanawakumbuka kuwagawia fedha, maana yake tukitoka tutapata, mimi naamini, kikubwa zaidi na kwa manufaa ya nchi yetu. Moderator, mimi nashukuru sana. Mimi nadhani huo ndio kwa mchango wangu. Asante sana.
Asante sana. Okay. Endelea basi moderator. Anyway, asante sana, shukran sana. Asante, umesikika kakaangu. Na mi zaidi tu ni kushukuru sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya ili tuwe wote hapa tuendelee kuchangia. Sina cha ziada. Kuna mzungumzaji mwingine nafikiri alikuwa anataka kushika mic. Ndugu yangu nakukaribisha sana, karibia, tambaa na mic yako. Kama hakuna, naomba nimkaribishe Wazo Langu. Wazo Langu, karibu sana.
Asante, asante sana na mambo machache tu kwa haraka. Kaka Chagulani, asante kwa contribution yako. Ila hatuna bunge. Nataka tu kurekebisha hilo kwamba sisi hatuna bunge kwa sababu hatukuwachagua. Kwa hiyo tunatakiwa tu suspend the present constitution ili tuweze kuweka serikali ya mpito ya watu ambao wanachaguliwa na sisi wananchi tunaamua nani awepo kwenye serikali ya mpito, sio akina Zitto Kabwe. Alafu hiyo serikali ya mpito sasa ndio inaanza kutusaidia kwenda kwenye tunakotaka kwenda. Sasa hivi hatuna uongozi, hakuna waziri mkuu, hakuna rais, hakuna, yani hawa ni watu ni majangili wameamua kujiweka kwenye positions ambazo wananchi hawakuwachagua. Hakukuwepo na uchaguzi at all. Yani ile no reform no election, tutakinukisha, kilinuka. Kilinuka na hakuna election yoyote. Hata mtu anaposema, kwa mfano nimemsikiliza Father Kitima, nimefurahia mazungumzo yake, amekuwa very candid, lakini ana acknowledge waziri mkuu, sijui serikali yetu hii, hakuna serikali hapa. Mimi niambieni, nionyesheni kweli, niambieni kwenye kituo chenu pale mnakokaa mtaani kwenu, wangapi walikwenda kupiga kura? Niambieni, Chagulani, umetokea wapi pale nani ule mtaa wenu, wangapi wamepiga kura? Hakuna mtu alipiga kura, watu walikaa nyumbani kwao, walioandamana waliandamana, kilinuka. Sasa kama kilinuka, watu wanapigiwa simu, wabunge wanapigiwa simu, njooni, wewe ndio umeshinda, njoo. Hakuna process proper iliyofanyika. Kuna uchaguzi gani? Why do we tuhalalishe kivipi? Hatupaswi hata kuongea, sijui waziri mkuu amesema hivi. Nani alimpa waziri mkuu? Who gave you that authority? Nani alikupa urais wewe? Wewe ni mwizi tu, wewe ni mbakaji wa demokrasia, mbakaji wa nchi yetu. Wewe ni, you are just a terrorist. Umetuteka nyara, umeteka nchi nyara, full stop. Hakuna rais na wala mimi I don't want to hear, yani nikisikia hiyo kitu nasikia roho inachafuka. Huko sijui wabunge, sijui mbunge gani? Niambieni mbunge ambaye kiuhalisia alipigiwa kura kabisa. Hayupo. Kwa hiyo we have no government here. Ni majangili wachache wameamua kuiteka nchi na kuifanya yao. Sasa wanajaribu kutafuta jinsi ya kujihalalisha, wanatafuta jinsi ya kuweka blame. Eh? Hapana, wao ndio wanatakiwa, wao ndio they are answerable, wao ndio wanatakiwa wajibu haya masharti. Watoke, yani watoke. Hakuna mbunge anapaswa abaki pale, hayupo. Unabaki kwa msingi gani? Nionyeshe kura zako. Ulitangazwa wapi? Matokeo yalibandikwa wapi? No one went to vote. Hata waandishi wa habari hao muwarekebishe, au wa nje pia muwarekebishe. There was no election. Na haya maandamano hayakuja kwa sababu eti out baada ya uchaguzi. Hakukuwepo na uchaguzi. Kwa hiyo mimi jamani, mimi nitaendelea kulisisitiza hilo, to be honest with you, hakuna serikali hapa. Hapa tuna maharamia, yaani wale maharamia walikuwa wale wanaitwa nini wale mapirates. This is a country sasa hivi imeshikwa na mapirates, maharamia waliokuja kutukamata na wanatukamata kwa mtutu wa bunduki. Sisi wa Tanzania tusiingiwe na hofu wala tununue hofu. If to die you die once. Waliokufa kwa ajili ya Tanganyika tutawakumbuka na kuwaenzi maisha. We will put their names on a placard and say this one fought for our country. Tutaweka na kuwaenzi maisha yetu yote, na watoto zetu na vijukuu watawaenzi. Hakuna kurudi nyuma. Hii government sio ifollow. Naomba mtuache, mtupe uhuru wetu, tuachieni nchi yetu jamani, please. We Samia Suluhu Hassan, tuachie nchi yetu. You are a legitimate president. Yani wewe president huwa wapi? Hata siwezi kukuita president. President gani? Wewe ni haramia tu. Huyu anajiita waziri mkuu ni haramia tu. So we cannot tolerate this. Hatuwezi kukubali hii kitu. Watanganyika tusikubali kukubali kuwekwa chini ya utawala wa uharamia.
Watupe na tuachie nchi yetu. Wakitaka wasubiri constitution mpya itoke, ikitoka constitution mpya basi wagombee huko. Lakini to be honest, kuna watu lazima wanyongwe. Si bado ile sheria ya kunyonga ipo? Kuna watu wanatakiwa wanyongwe, watu ambao kweli ambao ndio wanawekea watu wengine kesi za kusema kwamba hii nchi imepinduliwa. Wao ndio wamepindua nchi, wao ndio sasa hivi, yani ukiangalia in reality, wao ndio wameteka hiyo nchi, wameipindua. Power yetu wameichukua, wameamua kutuambia nyamazeni, wanataka sisi tunyamaze, wanataka kutupa peremende, eti sisi tule peremende wakati wao wanakula mikate, sisi tule peremende. We will not allow that. Nchi yetu ni nchi tajiri, tunazunguka maduniani tunaona nchi yetu ni nchi tajiri. We don't need to go any other country kufanya kazi. Tanzania inatosha kutulisha kabisa. Hatuhitaji kwenda kununua chakula nje, hatuhitaji kutafuta ajira nje. We have enough. Lakini sasa tumetawaliwa na wajinga. Alafu kitu kingine nimenotice baada ya kusikiliza hotuba au tuseme mahojiano ya Kitima, alizungumza point moja kuhusiana kwamba wamewaomba mataifa ya nje yasisitishe masuala ya pesa kwenye masuala ya afya na elimu. Sijui nasikika
Unasikika, endelea tu.
wa elimu. Sasa nimekuja gundua wamemweka mkwe wake wapi? Wizara ya Elimu. Na mumweka mwanaye wapi? Wizara ya nani? Wizara ya Afya, na mwingine Wizara ya Elimu. Wana target nini? Zile hela ambazo zitaletwa za misaada ambazo zinatakiwa ziende Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu wazidirect kwenye mambo yao, kwa sababu nchi za nje zimesema zitatoa msaada, zitaendelea kutoa msaada kwenye masuala ya afya na kwenye masuala ya elimu. Jamaa wamejipanga, wamejiweka kwenye masuala ya afya na masuala ya elimu. These people must go. Jamani, mimi nawaomba mmoja baada ya mwingine, siku ya tarehe 9 kila mtu anyanyue bango lake popote ulipo duniani, tuposti kwa solidarity ya Watanzania wenzetu walioko pale nchi popote. Toka hapo nje ya mlango wako, nyanyua bango lako, jipige picha, post online. Just post online kwamba na wewe unaandamana wherever you are. We don't all have to meet somewhere, lakini hata wewe unaandamana. Yaani uandike bango lako, chukua hiyo nani bango, jipige, mwambie mtu naomba nipige picha, message yako, post online. We are standing in solidarity with our brothers and sisters who are fighting pale kwenye ground.